Ya salamu pendwa kwa wote. Kwanza tumshukuru sana Abdul Faki, mpiga picha wetu na ambaye anatuletea matokeo ya kata nzima, tarafa nzima ya Mwera. Kwa hiyo kule amesimama yeye, maswala yote ya chama yote, kampeni zote, nadhani atakuwa mstari wa mbele sana kuturushia matokeo. Wewe mkazi wa Pangani ambaye huja subscribe, basi subscribe channel yako ya Pangani TV ili uendelee kuenjoy habari za kampeni mwanzo leo ufunguzi mpaka itakapoishia. Na hii ni kazi ya Abdalla Faki kutokea pale Sakura, au sio bwana? Hebu tumsikilize mwanamama atajitambulisha hapo, tumsikilize kwa makini kwenye ufunguzi huu wa kampeni.
Safi.
Jamani, ile 29 tutatiki zote tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii, dada yangu Mwanahaji Mohamed, katibu wangu ambaye kiutaratibu ndo meneja mkuu wa kampeni Mjenje, katibu kata wetu, lakini na kamati kuu ya kampeni, kamati ya siasa ya kata. Kipekee kabisa ni washukuru sana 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 kwa mchakato wote hadi tumefikia leo. Ndugu zangu wana CCM wa kata ya Kipumbwi, kama ilivyotanguliwa kusema, mimi ni diwani wa viti maalum niliyetokana na kata tano kupitia tarafa ya Mwera. Kata hizo miongoni mwao ni kata ya Kipumbwi, kata ya Mwera, Mikinguni, Tungamaa na Ubangaa. Kwa maana halisi kata hizo tano zaweza zikamtoa diwani viti maalum. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Kipumbwi, ni faraja kubwa na mapenzi mema ya Mwenyezi Mungu kutuweka madiwani wawili katika kata hii. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi na Mheshimiwa Bahorera tumefanya kazi kubwa sana katika kata hii. Yote mnayoyaona ni ushirikiano na mapenzi mema ya dhati ya kushikamana. Na bahati nzuri sana nilikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Bahorera kila anachokifanya lazima tushauriane. Lakini kikubwa zaidi tumefanya mengi, hasa katika kijiji hiki cha kwa Kibuyu, vikundi vingi vimepata mkopo. Naweza kusema vimeshinda wilaya nzima ya Pangani katika kijiji cha kwa Kibuyu na Kipumbwi kwa asilimia sio kubwa sana. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, ili mimi niwe diwani viti maalum yategemea sana kura zenu, hata kama hamjanipigia. Kwa nini? Ili niwe diwani viti maalum lazima Bahorera ashinde. Sijui mwanielewa? Mimi hamtanipigia kura siku ile tarehe 29, lakini ushindi wangu utatokana na ushindi wa Akida Bahorera na madiwani wengine wakati. Ina maana tukipunguza kata moja, diwani viti maalum kaondoka. Tukipunguza mbili na mwingine safari, wataingia wa upinzani. Kwa hiyo tusije tukaona ni lele mama tu rahisi rahisi, lazima tujue miongozo ikoje. Nawaomba sana ndugu zangu wa kata ya Kipumbwi sana, neno kazi na utu lina maana pana. Akida ni mchapakazi, lakini Akida ana utu. Akida alikuwa ni kiunganishi kikubwa cha yeye na mheshimiwa mbunge, na ndio maana kukifiwa mara moja mwaiona gari imefika, kukiwa na shughuli gani gari imefika. Huo ni utu wa Akida Bahorera. Naomba mulitambue hilo. Akida hajui kununa. Ukamuudhi leo ukampaga maneno, kesho asubuhi uko mlangoni kwako. Niwaombe sana ndugu zangu, tusifanye makosa.
Wenzetu wa mwanamuziki hapa ametuambia nyimbo, atuambia hatutaki maboga, twataka samaki. Kwa hiyo tusifanye makosa. Kuna mambo madogo madogo, binadamu yote na mapungufu, hata mimi ninayo na mwingine anayo, lakini tusiyafanye mapungufu ndio vyanzo vya kutufanya tukafarakane, tukatoe kura zetu. Tuachane na hayo mambo hivyo. Mtu akikuudhi mwambie, na bahati nzuri akida ambilika tena alishindamie, manake mimi naweza ukanifanya visa, lazima nitakununia kidogo, japokuwa siku nyingine nitabadilika, lakini ununi utaanza. Lakini akida hayo hana, akida hayo hana. Kama kuna mahali kakukosa, basi mwambie. Mimi naamini ni rahisi sana kujirekebisha. Mambo mengi yamefanyika kata hii kuliko vipindi vyote vya nyuma vilivyowahi kutokea. Miradi ndugu zangu haiji kirahisi, manake wengine wana maneno ya kuambia, kwani kaleta yeye? Sikaleta Daktari Samia Suluhu Hassan, sikaleta fulani. Hapana, lazima chaneli iwepo inayounganisha hayo mambo. Ukikaa kimya tu hakuna atakayejua Kipungu yataka kituo cha afya, hakuna atakayejua kwatakikana soko la samaki. Twafunga safari twaenda mpaka Dodoma kwenye mawizara kutafuta mambo yaende vizuri, na tutashukuru alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu azidi kutujazia. Mbunge wetu Jumaa Hamidu Aweso ni mwepesi, tunapofika kule atupeleka sehemu zote husika.
Haitowaka. Sasa ninachowaomba tusiweke gunzi, hii tulete maendeleo kama mnavyoyaona. Maendeleo ya kituo cha afya kama mnavyokiona sasa hivi kinaendelea. Sasa kama mtakuwa mmemchagua diwani ambaye asastahili, kama sio Akida Bahorera, basi maendeleo hakuna ndugu zanguni. Sababu hakuna atakaweza kumfuata waziri au kiongozi wote wa juu, sababu hana uzoefu kama Akida Bahorera. Akida Bahorera ana uzoefu. Naombeni kura zote kwa Akida Bahorera, kwa Jumaa Hamidu Aweso, kipenzi cha watu, ili aweze kutusaidia, na vile vile Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuletee maendeleo. Asante sana sana.
Ndamwambia mama.
Haitowaka. Sasa ninachowaomba tusiweke gunzi, hii tulete maendeleo kama mnavyoyaona. Maendeleo ya kituo cha afya kama mnavyokiona sasa hivi kinaendelea. Sasa kama mtakuwa mmemchagua diwani ambaye asastahili, kama sio Akida Bahorera, basi maendeleo hakuna ndugu zanguni. Sababu hakuna atakaweza kumfuata waziri au kiongozi wote wa juu, sababu hana uzoefu kama Akida Bahorera. Akida Bahorera ana uzoefu. Naombeni kura zote kwa Akida Bahorera, kwa Jumaa Hamidu Aweso, kipenzi cha watu, ili aweze kutusaidia, na vile vile Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuletee maendeleo. Asante sana sana.
Ndamwambia mama.